Hey people, what's going on, good people? Yeah, so ni matumaini yangu kwamba kila mtu anaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo ambapo unatazama duniani. Yeah, iwe US, UK, Canada, Yugoslavia, Nigeria, South Africa, Tanzania, Uganda, Kenya, majirani zetu hapo na popote kule, karibu sana. Mimi naitwa Ezden na shukrani sana kwa kufungulia kwenye channel yangu ya YouTube. So twende pamoja. Najua kila unaponiona bila shaka unajua sio mtu wa porojo wala bla bla bla, I don't do that, okay? Nikitokea hapa ni content. Tunapata content ambayo unajua inaweza kumsaidia mtu yote ambaye anatazama, au kama sowe basi kuna mtu unamjua inaweza kumsaidia. So usiwe mvivu ku-share, subscribe, do everything, okay? Like, comment, nipe mawazo yako, umependa hujapenda, niambie pia nini kinaendelea. So we doing it like that, all right? So leo hii bana, nataka niongelee juu ya tabia ambazo mara nyingi zinafanywa na watu wenye mafanikio. Watu wanakuwa wakifanya vitu mbalimbali, lakini kuna baadhi ya tabia hivi zimekuwa zikionekana kwamba hizi tabia ni mjumuiko wa tabia za watu wenye mafanikio. Kwamba kwa nini unakuwa na vitu vinafanana? Kwa nini watu ambao labda wanamfahamu Bill Gates kwa karibu wanaona kuna vitu fulani anafanya ndivyo ambavyo hata Steve Jobs labda alikuwa anafanya, ndivyo ambavyo ukija nyumbani na let's localize, ukija nyumbani labda Mo Dewji, labda Bakhresa na matajiri wengine wakubwa wanaojulikana level hizo pia wanafanya, lakini watu kama wakina Dangote wanafanya. Hali kadhalika tabia hizi hizi za mafanikio zipo sasa katika hata wengine baina yetu ambao wanazo, na sisi ni mashahidi kwa sababu tunaona moja kwa moja watu hawa wanakuwa wana mafanikio ambayo yametuzidi sisi watu wengine wa kawaida sana tu, na ni kwa sababu wanashare tabia hizi. Kwa hiyo ni kwamba hawajafika, hawajashoot tu kwenye zile level za kina Bill Gates, lakini utafika muda nao pia watakuwa same fan. Lakini ni tabia ambazo ukianza tu kuishi hizi tabia, kuwa nazo kila siku, yani wewe unakuwa shahidi na unaanza kuyaona matunda yake mapema sana. Kwa hiyo tukaona, nimeona kwamba ni vizuri, kwa nini nisishare vitu hivi, kwa sababu mimi nimekuwa nikisoma sana, kuna vitabu vingi sana ambavyo nasoma, kuna videos wanaangalia, kuna talks nasikiliza, nazungumza na watu wengine mbalimbali, interaction na nini. Kwa hiyo huwa napata kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo mwenyewe naanza kurealize vitu fulani kwamba okay, kuna tabia fulani ni very specific kwa watu wenye mafanikio. Basi tuzichambue kadhaa. Mimi nitaongelea leo tabia 10 chap chap. So unaweza kuchukua kalamu, daftari, karatasi pembeni kwenye notebook au diary yako ambayo unajua unaweza uka note down. Lakini kama ambavyo baadhi ya mafilosofa wamewahi kuzungumza kwamba kama utakuwa unasoma vitabu afu hutumii kilichoandikwa au hufuati ujumbe ulioandikwa kwenye vitabu, yani hufanyii kazi, ni bora ukaacha, kwa sababu unakuwa kama unapoteza muda. Kwa hiyo kipindi kama hiki ni vitu ninavyotoa hapa pia ukaishia kuvisikiliza tu kama vile unaangalia show ya comedy, haitakusaidia kitu chochote. Utaangalia, utakuwa umeangalia hata miaka 10, then utaona mbona sibadiliki, hamna kinachobadilika, hao jamaa waongo. Jaribu kuwa mtu wa kufuatilia na kufanyia kazi. So tuanze moja kwa moja. Watu wenye mafanikio, tunasema Waswahili wana msemo wao mmoja hivi unasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, si ndio? Kwa hiyo mimi naona kama pia yani vile ulalavyo inaweza kuwa ndivyo uamkavyo, kwamba ukilala mapema unaweza ukaamka mapema. Najua kuna watu wataleta ubishi, bana Ezden bana, mimi mbona mimi nalala saa 10 na saa 12 tu nishaamka afu niko fresh. Sawa, huenda kwako iko hivyo, lakini huenda sio wote. Lakini sayansi inaonyesha kabisa kwamba watu wakipata kupumzika muda wa kutosha, naongelea kulala usiku, kwa sababu tumeumbwa hivyo kwamba ni lazima tupate masaa fulani tupumzike. Tukipata muda wa kutosha tukalala vizuri, ufanisi wa kile ambacho tunakifanya kwa siku inayofuata huwa uko wa juu sana. Yaani ule utendaji kazi, yani mwili wako unakuwa unakubaliana na kile kitu ambacho unataka kufanya siku hiyo, especially katika utendaji wa kazi na uito ufanisi. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa sawa mtu ambaye amelala masaa mawili tukasema kwamba ile ufanisi wake akienda kwenye kazi ya moja kwa moja na mtu ambaye amelala muda wa kutosha vinaweza kuwa sawa. Sawa, hapo hapo sasa kwenye kulala, sio tu kulala mapema. How many times umeshawahi kulala mapema kabisa, unaona umelala saa 4 afu ukaja kuamka labda saa 11, umelala saa 4 usiku let's say, ukaamka saa 11 au saa 12, masaa mengi ya kutosha, lakini unaamka kama umegongwa na lori mzee. Yaani unaamka umechoka kichizi. Sasa hii inakuwaje? Kwa nini uamke umechoka kama kulala ni kupumzika? Kulala ni kupumzika. Ni uamke umechoka. You know, it makes sense. All right, now listen. Na hapa ndipo ilipotokea idea ya kuja alarm. Labda watu wengi wanafikiria alarm wanaweka kwamba ili niamke saa fulani ili wawahi kuamka. No, alarm haikuja na idea ya kuwahi kukuamsha. Kwa sababu kumbuka hata huko nyuma hakukuwa na mambo ya alarm, watu sio walikuwa wanawahi kuamka. Idea ya alarm ilikuja baada ya kitu kimoja kinaitwa, na hii elimu nyingine unaweza ukaandika. Kuna tunapolala Kuna sayansi au elimu fulani inaelezea usingizi unafanyaje kazi, tunalalaje. Kuna kitu kinaitwa sleep cycles. Sleep cycles ni mizunguko ya muda ambayo inakuwa inaelezea muda inakuwa inaanza sehemu fulani, point fulani na kuisha point fulani. Na ili mtu apate usingizi ukaitwa wa kutosha, kwamba mwili umepumzika vya kutosha, anatakiwa apate 5 to 6 sleep cycles, ambayo mzunguko mmoja wa usingizi huwa una dakika 90 kama mechi ya mpira. Kwa hiyo unalala dakika 90, one sleep cycle inaisha, inaanza nyingine, one sleep cycle inaisha, one sleep cycle. Now tuje kwenye idea ya alarm. Kwa nini nilisema kwamba alarm imetokea hapa? Kwamba ilikuwa ili kuweza kuhakikisha mtu analala na kupata sleep cycle vizuri. Nikikwambia tu dakika 90, sasa je, ukilala tu utakaposinzia ndio inapoanza, then utawezaje kutega alarm sasa? Kwamba mwanadamu yoyote ambaye hana tatizo na ambaye analala anapata usingizi wake naturally bila rabsha zozote. Unajua zile sio umepanda kitandani una simu, mwanga wa simu unajua unavyokuwa unakufanya uendelee kukaa macho muda mrefu zaidi, unakuwa active. Hakuna taa umezima, yani ile naongelea umeshaachana biashara za simu yako nini, umeoga fresh, uko safi, umepanda kitandani kwamba sasa nalala, umezima simu, umetulia. Unachukua dakika 14 mpaka kulala usingizi kabisa, kupotea, yani ile kupoteza. A normal human being takes 14 minutes to fall asleep. Kumbuka si usiende na simu kitandani. Najua hii smartphone era kuna shida sana. Watu wanalala na simu zao, utafikiri wenza wao. Sawa sawa, okay? Kwa hiyo inachukua 14 minutes. Kwa hiyo unawezaje kuitumia? Ni kwamba ukipanga kulala saa 5 kamili, lala dakika weka dakika 15 nyuma before. Ina maana utalala labda kwenye 10:45 let's say, saa 4 dakika 45, ili uweze kupata dakika 15 zile 14 za mwanzo za kushangaa shangaa bahati, kuwazawaza kidogo, then unalala. Alafu unaweka masaa yako. Maana yake ni kwamba sasa baada ya zile dakika 14 ndio itaanza sleep cycle ya kwanza, kwa sababu utakuwa umelala. Kama una tatizo, kama hamna tatizo lolote, utalala, alright? Na kwa zaidi nitaweka kwenye description pale chini, nitaandika link unaweza ukaipata. Kuna website inaitwa Sleepy Time. Sleepy Time ni www.sleepyti.me. Yani unaandika ile neno Sleepy Time afu ile dot imewekwa katikati ya I na M. Kwa sleepyti.me. Nitaiweka hapo sleepytime.me. Unaweza ukaingia muda wowote, itakuelekeza kwa kifupi na inaweza kukuguide kwamba ukitaka kuamka labda saa 11 ulale saa ngapi, au kama unataka kulala saa 5 usiku uamke saa ngapi, inaweza ikakuonyesha. So unatega alamu muda ule kulingana na kuzingatia zile dakika 14 za mwanzo. So fanya hivyo, it's a good thing. Mimi nimekuwa nikiitumia na naona maajabu, kwa sababu kuna maajabu sana. Yani ukiamka asubuhi uko fresh kinoma, yani ni kitu kizuri sana. So try that. Alright, so point hiyo ya kwanza. Point ya pili, ushalala mapema. Point ya pili, amka mapema kuliko muda wako wa kawaida. Kuna faida kubwa sana ukifanya hivi, kwa sababu utakuwa kwanza unaamka mapema kabla ya wengine hawajalala, kwa hiyo ni muda umetulia. Inamaanisha faida ya kwanza, unajipatia nafasi we mwenyewe kwanza ya kutuliza akili yako vizuri. Hamna kitu kinaleta rabsha. Naongelea muda ambao unaamka huo, usishike simu. Quiet, pako ukimya, unapata muda wa kutuliza akili yako vizuri, unapata muda wa kujisikiliza we mwenyewe vizuri kwamba unawaza vitu gani, unaongelea nini. Pia ni muda mzuri sana wa kutafakari maisha yako kwa kina, kwa zaidi, yani kwa ujumla vitu vyote kwa pamoja kuna kwa unawaza ni wasaa mzuri sana. Kwa sababu watu wakishaamka na vitu vingine vikishaanza, kuna makelele huku huko, sijui vitu gani nini. Lakini pia unaweza kupangilia siku yako vizuri sana. Ni asubuhi, imagine umeamka mapema, umeamka vizuri. Uamke hivyo mapema afu umeamka fresh, ndio nayoongelea. Sio unaamka saa 11 unaamka kama umegongwa na lori. Unatamani tu urudi tena kitandani. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kitu cha tatu katika 10 ni kusoma kitabu. Tafadhali. Hii biashara hapa, hii ni biashara ya kufanya kwa kila mtu na kila siku, na nisingependa kuona mtu anaacha kusoma, kwa sababu mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza, kusoma ni ukombozi binafsi. Ukombozi binafsi kwa maana hii hapa kwamba tumelelewa au tumekuwa kwenye mazingira ambayo kusoma kulikuwa kuna maanisha kwenda shule. Mtu akisema kusema bwana nasoma, unasema shule gani unasoma? No, nasoma kitabu changu mwenyewe, najisomea mambo mengine ya kawaida.
Mtu anajua kwamba unasoma labda shule fulani, unasoma sijui nini, unajua inahusishwa na masuala ya elimu hii iliyotengenezwa, ambayo of course hii elimu ni chain fulani imetengenezwa ili watu kuwaweka kwa style fulani. Ni ukoloni mambo leo, yani kuna ukoloni fulani, then kuna ukoloni fulani umeletwa kwa style nyingine kwamba tutawapeleka hivi wawe hivi, baadaye wawe hivi, wanaishia hapa kwenye ajira. Inaenda hivi, so vitu kama. Kwa hiyo ukombozi binafsi sasa, kujitoa kwenye hii chain imetujaza mavitu mengi sana ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaangalia. Kuna mavitu mengi sana ambayo yameingia kichwani mwako na huyatumii. Kwa ukiwa unasoma unasafisha your brain, utaanza kupata insight mpya ya vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia. Wanasayansi wanasema ili uwe effective kwa kusoma unahitaji dakika 20 tu kwa siku. Haya, tuna masaa 24. Nani hana dakika 20? Na you see, ukianza kuzingatia hizo pointi mbili za kwanza nilizosema kwamba ukalala mapema, ukaamka mapema, inamaanisha moja kwa moja wewe utakuwa na muda mzuri sana asubuhi wa kuzitumia hizo dakika 20 au 30 au saa nzima, kutegemea na vile inavyokupa. Kwa mtu ambaye hajawahi kusoma inasumbua. Ukianza hivyo unaweza kuona uelewi, unachoka, unataka kulala. Lakini jilazimishe, anza kila kitu, anza kila kitu. Kumbuka mazoea hujenga tabia, na tabia ndo zinachangia sana kujenga au kubomoa maisha yetu. So hapa tunajenga tabia kwa kuzidiscuss tabia 10 ambazo ni za watu wenye mafanikio. Kwa hiyo tuliangalia kwa ukaribu. Kwa hiyo jilazimishe, kwa sababu mazoea hujenga tabia. Kuna muda utazoea, then utazoea, utakuwa unasoma hata masaa mawili au matatu. Kwa hiyo kusoma asubuhi ni kitu kizuri sana. Umeshaambiwa mara nyingi, mara zote, readers are leaders. Msomaji ni kiongozi. So unataka kuwa kiongozi kwenye jamii yako, na sio ule uongozi wa kujitangaza, bwana nataka mnipe uongozi. No, wewe ukiwa unasoma tu inajijenga taratibu, watu watakuwa wanaona tu bwana fulani ana madini, ana material fulani, tukiongea fulani bana mshauri mzuri. Ukienda kwenye hii hakushauri tu, lakini anafungua brackets vitu vingi zaidi, unapata kuvijua, unapata kuvielewa. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Yaani watu wanajikuta tu wanatamani tu kuongea na wewe. Kuna vitabu vingi sana. Kwa mfano kuna kitabu How to Win Friends and Influence People. How to Win Friends and Influence People, kitabu cha Dale Carnegie, hicho ni kitabu kizuri sana kukisoma. Kuna vitabu kama Poor Dad, Rich Dad Poor Dad ya Robert Kiyosaki, ni kitabu kizuri sana pia, ambavyo vinaanza kukujengea. Hiki sasa cha Rich Dad Poor Dad kitakujengea msingi wa kujitegemea, msingi wa mafanikio, msingi wa kuwa mjasiriamali mzuri, kwamba kuna kitu unatakiwa ufanye. Alright, sio tu kufuata huo mfumo wa shule, lakini sio mbaya, si discourage shule, hapana. Nenda, lakini uwe na kitu kingine pia extra. Tuiache hiyo, ni pana zaidi, lakini kwa ufupi wake ni kwamba kila mtu anatakiwa asome, kwa sababu kusoma hata ni chanzo cha kujiongezea kipato. Haimaanishi ukianza ku turn the pages kuna notice itadondoka, no, lakini utaanza kuona opportunities kuliko vile ambavyo ulikuwa unaziona mwanzo. A secret about reading a good book for the second time is not that you'll see something in it that you didn't see before. Siri ya kurudia kitabu kizuri kwa mara ya pili sio kwamba utaona kitu ambacho ukiona mwanzo, hapana, ila unaporudia kitabu kizuri kwa mara ya pili utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo mwanzo. Hiyo ni kubwa zaidi. So twende kwenye point ya 4. Fanya mazoezi kidogo. Ukiamka, bado tunaichambua asubuhi ya mtu ambaye wa mafanikio yukoje. Piga mazoezi kidogo, kwa sababu hii itakusaidia akili yako kufanya kazi vizuri zaidi kwa wepesi, damu itakuwa inazunguka. Unajua ukiwa umeamka afu umekaa kaa tu hivi, mara ndo unashika na simu, yani brain ni kama ina stuck, yani unakuwa like that. So lakini kama unasoma inamaanisha akili yako itakuwa inafanya kazi vizuri zaidi. Alafu yale maono, fikra zako zitakuwa, yani utakuwa unafikiria vitu vingi na positive zaidi. Now imagine umeamka mapema, uko fresh. Alafu umesoma nusu saa nzima labda, let's say. E bwana. Alafu umepiga your gears, you are hitting the ground, unaanza mazoezi either kukimbia nini au push up kadhaa nini mpaka unachemka jasho. Yani utakuwa vizuri sana na moja kwa moja unaweza kukaa mbali hata na magonjwa mengine mengi ambayo ungeweza kuyapata kizembe. Hiyo ni faida kubwa sana ya kuamka asubuhi mapema, kusoma na kufanya mazoezi. Try to do that. Najua wengi hatufanyi hivyo, au sio? Okay, kingine ni kwamba point ya 5 katika 10, jifunze kutengeneza ratiba, kuifuata ratiba na kuitekeleza, kuhakikisha kwamba inapofika jioni au usiku hii ratiba yako inakuwa umeikamilisha vizuri kabisa, kwa sababu watu wengi sana wanaweza tengeneza ratiba ambayo tunaita to do list, kwamba na inatengenezwa vizuri ratiba usiku kabla hujalala. So ndio maana nasema badala ya kuspendi muda kwenye simu mpaka okay nao unalala, unaitupa simu ndio unalala. No, zima simu hata nusu saa kabla hujalala, ili upate muda sasa wa kuwa wewe, kwa sababu ukiwa na simu tu sio wewe, umewekewa idea za watu wengine, dunia inaendaje, watu wanasema nini, Diamond sio kaachwa na nani, you know saying, kuna vitu vya ajabu ajabu vinaendelea havieleweki. Sasa cha msingi ni kwamba ukiwa umeweka simu yako pembeni, ushazima, ushaachana nayo, unakuwa wewe sasa. Unaanza kureflect, siku yangu kesho tukoaje? Kesho bana nafikiria Nitafanya kitu kimoja, kesho nitafanya hiki na hiki. Hiyo inaitwa to do list. Kwa ukiamka asubuhi au amki ukaanza kushangaa shangaa, kwa sababu tayari unajua umeamka, ratiba yako iko pale, umeibandika, inaonyesha natakiwa kusoma then kufanya mazoezi, inaeleza pale kila kitu cha kufanya leo. Kwa hiyo kitu kingine chochote ambacho kitajitokeza hakiko kwenye ratiba hiyo, hicho ni extra. Yani usikipe priority wala kisiingilie ratiba yako, kiweke mwisho. Fanya vitu vile ambavyo vitano, mara nyingi weka vitu vitano tu, usiweke vingi sana, labda kama una majukumu mengi, lakini vitu vitano vya muhimu vile vya msingi una prioritize, unavifanya kwanza. Ikifika jioni ukikamilisha vile vitu vitano, hayo ni mafanikio makubwa sana kwenye maisha. Na ukipiga hivyo miezi mitatu, utakuja kunitafuta Ezden, bana ile formula ina work. It's like that. Kwa ni vitu vidogo. Huwa tunasema kuna tatizo upstairs hapa, hatufanyi vitu sawa sawa. Na tukijifunza vitu ni muhimu sana tujifunze kuvifanyia kazi. Sawa sawa. Alright, so twende kwenye point inayofuata. Ya 6 katika 10, usikate tamaa, usiahirishe jambo. Najua kuna zile umeandaa kitu fulani mwenyewe, umepanga kitu fulani kwamba kesho nikiamka nitafanya kitu fulani. Turejee kwenye point iliyopita kwenye to do list. Kesho nikiamka nitafanya kitu fulani. Alafu inafika hiyo siku, kuna kitu fulani hakiendi sawa, kinakuletea ugumu pale. Kwa watu wengi kiurahisi, yani mwili unakupa kama bwana hii iache, tutaifanya kesho au siku nyingine. Jitahidi sana kuwa una fight hiyo hali. Fight hiyo hali ili kwamba kile kitu ukifanye siku hiyo hiyo kiishe. Yani kwamba bwana huu mchongo ulikuwa ni wa Jumanne, so Jumanne na iishe. Okay? Au hivyo, yani hivyo hivyo. Ilikuwa ni kutakiwa kufanyika leo hii, basi hiyo issue ifanyike leo hii. Nimekwambia ukijilazimisha, sisi ni viumbe wa nini? Wa machaguo, yani we are creatures of choices. Tunachochagua kufanya ndio kinakuwa. Na tuki-initiate hapa kichwani kwamba hatuwezi kufanya kitu fulani, then brain, subconscious mind inaanza kucreate mazingira kwamba boss amesema hawezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo you are the boss, your body ndio kama the boss. Kwa hiyo huko subconscious mind inasema, inafanya kazi kwa wewe, inasema boss hawezi kufanya kitu fulani na hautaweza kufanya hicho kitu. Ila ukianza kwa ile mentality kwamba naweza kufanya kazi na lazima ifanyike leo, inasema bana boss nikasema hii kazi lazima ifanyike leo, kazi lazima ifanyike leo, kazi inafanyika leo, kazi itafanyika leo, piga huu, au sio? Kwa hiyo usikate tamaa, usiahirishe kitu chochote ambacho umekuwa umejipangia. Kwa maana yake ni kwamba pia ukiweza kuwa unakamilisha kila kitu, hebu fikiria kesho ikianza ratiba mpya, inamaanisha wewe kila siku mpya utakuwa na ratiba mpya. Ratiba mpya, una mambo mapya kwenye to do list yako, kwa sababu umefanikiwa kukamilisha yale mwanzo. Na hiyo ni safari nzuri sana kuelekea kwenye mafanikio, kwa sababu inamaanisha wewe ni mtu ambaye una accomplish projects. Vitu vinaisha, kinaanza kinakwisha, sio kinaanza kiko nusu, kingine kinaanza kiko nusu, baadaye unakuta projects zime pile up, ziko nyingi sana ambazo ni incomplete projects, hazijaisha. Inakuwa vigumu sana kuanza sasa, which one do you tackle to finish first, kwa sababu zote zinakuangalia na zote zinakusubiri wewe. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu kufanya. Tuende kwenye point ya 7, weka malengo na jifunze kuyapitia mara kwa mara. Wengi wanaweka malengo. Ngoja nikwambie, kuna muda unaweza kuwa umeweka malengo alafu hali ngumu, shida fulani inatokea kwenye maisha. Sasa hii hali ngumu au ugumu wa maisha ukitokea, unaweza kufanya ukapoteza focus, ukaondoka kwenye lengo ulilokuwa, ukaondoka kwenye channel ulilokuwa unataka kufuata, unajikuta tu unaona, ngoja tu nifanye leo hivi kitu fulani. Kuwa makini sana, kwa sababu kwenye maisha mimi huwa naona kwamba sometimes you have one shot. It's one shot. Some people say YOLO, kwamba you only live once. Although sikubaliani sana hiyo, kwa sababu you don't live once. Kwa sisi ambao tuna imani pia nyingine kwamba you don't live once, I think you live twice. You only live twice. There's this first life, then there's another one, all right? Lakini kama hii first life, it's only one, all right? So it's once. It's one shot. So chochote kilichopo, huenda kama ni chance ya opportunity fulani, huenda isirudie au isijirudie tena. Kwa hiyo yale malengo yako ukiyaweka, make sure usipotee kwenye lengo, endelea kuwa unapitia mara kwa mara, unarejea. Ukiyapitia hivi itakukumbusha the reason why you started. Na kila muda ukiona unataka kukata tamaa, jikumbushe the reason why you started, why you started, yani ile why iwe kubwa sana, kwa nini ulianza kitu fulani. If the power of why is bigger or greater than any power, then hauwezi kukwama, utaendelea mbele. Utajikuta japo kuna shida, to hell, unaendelea. Okay? Then point ya 8, jiamini. Now, confidence.
Self confidence. Ujue kujiamini ni ile hali ya kuwa huru ukawakilisha, kuwakilisha, no, ukawasilisha. Kuwa huru afu ukawasilisha mawazo yako jinsi yalivyo. Haijalishi kwa watu uliowazoea, hata watu wengine wowote wale. Sasa kuna mtu niliwahi kuongea naye mwanzo akasema hivi, sasa mimi nitajuaje kama najiamini au nitajuaje kama na tatizo la kujiamini? Nikamwambia it's very easy. Jiangalie unapokuwa kwenye mchanganyiko wa watu wengine, let's say kwenye magrupu au vikao vitu fulani. Je, huwa unajiona mwepesi ikija unataka point fulani kuchangia, unajua kabisa jibu ndio hilo na unataka kuchangia na unataka kuongezea. Huwa mwepesi kusema, huwa mwepesi kunyoosha mkono kutaka kuongea, au ikija kuna kitu unaanza kupigana nacho, sijui niseme, sijui nisiseme, sijui watanionaje, sijui itakuwaje, sijui unaona, yani huwa inatokea. Mimi mwenyewe mwanzo ilikuwa ipo hivyo wakati fulani, lakini nikaanza kuwa, yani nikaanza tu kuiondoa na ilikuwa natural. Sikuwahi kupata mwalimu wa kunifundisha, lakini nilijikuta tu nikaanza kupenda kama debates na nini. Naingia kwenye debate afu naanza kuogopa kusema. Sasa baadaye nikajikuta kama nimeingia mwenyewe, kwani naogopa kusema? Nikaanza kuwa najipush, jipush, jipush, debates zikanitoa, nikaweza kuwa nazungumza. Je, unapokaa kama darasani au sehemu kwenye mkutano au nini, je, wewe unajikuta unakimbilia backbencher? Kama unaona ukiingia unaona na mimi nataka nikakae nyuma kule. Na unajua point ya kukaa nyuma manake unataka kujificha. You don't want to participate, you just want to stay at the back so nobody could see. Sehemu ambayo utakuwa okay. Okay, labda let's say moderator anauliza kitu kwamba kwa hiyo nani anafahamu jinsi ya kufanya ABCD? Mzee unachofanya ndo kubisa uchi. It's like maswali na saizi. That's too bad. All right, you're killing yourself. Kwa hiyo ni nzuri ukiwa unajitoa. Ukiona hizo tabia unazo au hivyo vi element unavyojua kwamba ili tatizo lipo au linakunyemelea au tayari ndo lishakushika. Kwa hiyo anza kujitoa, yani ukiona magrupu ya watu lakini sio tu utaki kuongea kwamba utachekesha, kwa sababu kuna watu wengine wanataka tu kuongea hata pasipotakiwa kuongea. Make sure una cha kuongea kikiwepo, usijishtukie, like zungumza, au sio? So point ya 9, jitume. Umefanya vingi, umeweka malengo, umepanga ratiba, alafu kwenye unachotakiwa kufanya then unalega mzee, unaanza kuwa kazi ufanye, then hicho ni kitu kibaya. Hakikisha kwamba unajituma vya kutosha na unajifunza kwa bidii vitu vingi ambavyo vijui. Kwa mfano, umeamua kufanya kitu fulani, umeamua kujiajiri kwenye kitu fulani, tegemea kabisa kutoka kuna ushindani, kwamba ushindani lazima utakuwepo. Kuna watakuwepo wengine watakuja, kuna wengine wazuri zaidi kuliko wewe. Siongelei uzuri wa sura, no, naongelea uzuri kwenye kazi. Alafu kuna wengine tayari wana wateja wao, kuna wengine wameshafahamika before. Kwa hiyo kuna competition ya hali ya juu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa sasa ni kujifunza zile kazi, know your craft well. Jifunze zile kazi, jua zile tactics mbalimbali, vitu mbalimbali, all the strategies ambazo zinaweza kuhitajika kukusaidia kukupush wewe usogee mbele zaidi. Ni kitu kizuri sana kufahamu, usiwe mzembe. Kwa ufupi ni hivyo. So fahamu hilo. Point ya mwisho ya 10 tunafunga. Saidia wengine. Na watu wengi hii point wao wanaichukulia tofauti sana. Watu wengi wanahisi kwamba labda kusaidia watu ni issue ambayo inahusu matajiri, you know, people put it like that kwamba matajiri. Lakini ukija hata matajiri wengi tukianza kuangalia, sio hata matajiri, ni maskini wenye hela benki. So usiwe maskini mwenye hela benki. Kuwa mtu tu ambaye unaweza ukasaidia watu wengine, na usiseme kwamba kusaidia sijui paka. Mbona Waswahili wamesema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa maana yake nini? Kwamba huwa kuna sense of satisfaction, kuridhika fulani unasikia kwenye moyo wako once ukigundua wewe ndio sababu ya mtu fulani kutabasamu. Ukigundua smile ya mtu fulani wewe ndio umesababisha, au furaha ya mtu fulani kwenye maisha yake wewe ndio umesababisha. Unajisikiaje mtu akisimama akazungumza kwamba kiukweli bila fulani mimi leo nisingekuwa hapa, nisingeweza kufanya kitu changu vizuri sana? Kwa maana nyingine ni kwamba unapomsaidia mtu akafanikiwa kwenye kitu fulani, yani hata wewe unakuwa una share ile furaha. Kwa maana kama unaendelea kuwepo katika achievement na success ya yule mtu, either hata kama hakupi chochote, lakini akienda aka recognize uwepo wako, akasema kwamba wewe ndio ulimsaidia vile, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo always hakikisha kwamba unawasaidia watu wengine, kwa sababu pia hiyo ndio formula halisi ya wewe kupata zaidi. Tunapata zaidi tunapotoa zaidi. Wasaidie watu wengi. Tena kuna msemo mmoja inasema kwamba To get all that you want, make sure you help so many people make sure you help so many people get what they want. If you help other people get what they want, then you can definitely get what you want. Ukisaidia watu wengi zaidi kupata wanavyotaka, then na wewe unaweza kupata unachotaka. Ila watu wengi huwa tuna ile uchoyo fulani, this selfishness ambayo unakuta tu mtu kaja, labda huyu mtu kweli hajala siku mbili, ana njaa kweli kweli na hana, haijulikani itakuwaje. Lakini wewe umekula, umetoka kula na still una shilingi 10,000 hapa. Mtu anakuja, bana, naomba nisaidie 5,000 tu rafiki yangu niweze kuweka hivi. Sasa leo yenyewe na 10,000 tu, yani nimpe 5,000 mimi nitabaki na 5,000. Sasa no, you never know. Haujui kuhusu kesho, haujui kuhusu baadaye. You never know about the next minute. Mtu msaidie, kwa sababu msaidie yule sasa hivi, as long as ukithibitisha kwamba ana shida, wewe msaidie sasa hivi. Yani huwezi jua, kwa sababu what goes around comes around. Unachofanya ndio kinachokutokea. Kwa hiyo wasaidie watu wengine wengi waende, akisolve shida yake akaridhika na moyo wake akafurahi, akamwambia Mungu, nashukuru sana kwa huyu bwana kumleta kwangu, amenisaidia hiki, ya Allah mfungulie mambo yake. Allah anamza kumfungulia huyo mtu, atakufungulia wewe ambaye wewe ndio umekuwa msaada, umemsaidia yule mtu. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana katika kusaidia watu. Na what makes me happy is when I help other people and I don't mention it. Sihitaji kusema sehemu, sihitaji kuonyesha sehemu. Kama namsaidia mtu, just namsaidia, then inaishia hapo. Inakuwa ni siri kati yangu mimi na yule aliyetoa na Mungu. Labda kama kuna mtu mwingine aliona au yeye akamwambia mtu mwingine, lakini kama nikitoa kitu sehemu au nikampatia mtu sehemu, sitaki kwa nini niseme, naona kama unaiharibu hiyo sadaka yako, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini, Quran na Biblia nafikiri pia imesema kwamba unapotoa sadaka, mkono wako wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa kitu gani. Lakini sasa hii ni kama fasihi, haimaanishi kwamba hii mikono. It means when you given, make sure nobody sees. Labda mtu aliyeko ni your right and left wako pale. Sio siku mzee unatoa, ukiwa unatoa 200 mzee imefichwa sana tangu tuloko, yani like pap, na unaituliza chini, unaosha isidunde, yani kwamba mtu ajue kwamba jamaa katoa noti. Katoa noti labda, you know what I'm saying? Like that. Ngoja huyo mtu siku atoe 10,000. Akitoa 10,000 unaona kaishika like that. Anatoa anaishika hivi, anaweka pole pole, slow motion. Don't do that. Kwanza Mungu hiyo hapendi hiyo. Lakini pia ukifanya hivyo utagundua ni kitu moja hapo kinaweza kukusogeza mbele, kani ni tabia ya watu wenye mafanikio na itakusogeza mbele, naamini kabisa. So let's do a quick recap. Turudie moja kwa moja haraka haraka, nazitaja tu tabia 10 za watu wenye mafanikio. Lala mapema, amka mapema, soma kitabu kila siku, kila siku, no excuses, soma kitabu. 4, fanya zoezi kidogo. 5, kuwa na ratiba, ifuate, itekeleze, hakikisha jioni inapofika umekamilisha ratiba yako. 6, usikate tamaa, usiahirishe jambo ambalo umejipangia, alright? 7, weka malengo na uyapitie kila mara. Kitendo cha kujiyapitia kila mara inakukumbusha the reason why you started, inakukumbusha sababu gani ilikufanya uanze hicho kitu. Kwa hiyo huwezi kukata tamaa kirahisi, huwezi kukiacha kirahisi. Okay, ukaacha ukahamia kingine. Sababu ya 8, jiamini zaidi, kuwa na self confidence. Wewe ni wewe, hakuna kivuli wala hakuna kopi ya kwako wewe. Kwa hiyo jiamini kuwa wewe na usipende kukopi watu wengine wanayofanya. Achana nao, kuwa wewe, fanya unachotakiwa kufanya wewe, utaona mafanikio yake. 9, jitume zaidi, usiwe mzembe. Make sure unajifunza kwa bidii vitu ambavyo huvijui. Jitume na weka bidii. Ukiamka, stick kwenye lengo lako lile. Kingine chochote kikitokea ni cha ziada. Labda ukimaliza malengo yako then fanya kingine. Cha mwisho, usisahau kusaidia wengine. Msaada kwa wengine uko mwingi sana. Sio tu pesa ndo msaada kwa wengine, lakini hata video kama hii pia ukishare link kwa mtu akapata kutazama, anaanza kuona mabadiliko. Me, I'm telling you. Vitu vingi hapa nilivyovisema pia vimeanza kunibadilishia. Labda nilichelewa, kuna time unaona kama nilichelewa, kuna sehemu naona kama nilipoteza muda sana, lakini nashindwa kujilaumu, wala simlaumu Mungu wala simlaumu mtu yeyote ambaye ameshiriki labda kunichelewesha au nini, kwa sababu najua kitu chochote kilichoandikwa kuhusu wewe, wewe huwezi kukikwepa. Mungu amekuandikia, wewe huwezi kukikwepa.
Labda sana kwa sisi Waislamu tunaamini kwamba ukisoma dua unaweza kubadilisha mabaya, Mungu akayabadilisha akawa mema. Watu wangapi wanafanya dua? Hawafanyi. Watu wangapi wanashukuru tu? Hawashukuru. Watu wanaishiishi tu. Kwa tubadilike. Mambo mengi sana nimejitahidi kuleta mabadiliko mengi sana kwenye maisha yangu, naona kuna vitu vingi sana vinabadilika. Kwa hiyo naona ni muda sahihi mwafaka wa mimi ku-share vitu vingi ambavyo vimekuwa vikinisaidia. Naenda taratibu, sio lazima nipate kikubwa sana. Nipo nafanya vitu vidogo vinakwenda, Mungu anasaidia, mambo ni mazuri. So nawatakia wakati mwema sana. Make sure una subscribe na ku-share hii video kwa watu wengine. Tafadhali comment. Make sure ukiangalia video niachie maoni yako, unafikiria nini, nifanye nini, kitu gani kizuri, kitu gani kibaya hujapenda. Utanisaidia sana kwa sababu nikisoma maoni ya kila mtu nitayajibu maoni ya kila mtu, nitayapitia na nitayafanyia kazi pia. Then nitaweka sawa zaidi. So this is SD back again. I gotta go back to where I was. Woo.